Taarifa habari ya saa 1, naona mzee anatoa statistics ambazo haziambatani kabisa na zile ambazo najua. Mimi najua kina mama zetu ni watatu, kulingana na mzee si watatu. Nikajua idadi ya watoto wake naijua vizuri sana, lakini kulingana na ile idadi aliyotoa kwa TV haiambatani na ile najua. Ilibidi wakati tunaandika eulogy tukasema kwamba mwanzo tumuombe msamaha mzee, lakini itabidi tuandike yale ambayo tunajua, manake amelala, hatuwezi kumuuliza hawa wengine wako wapi. Manake mzee katika ile interview alisema na zaidi ya watoto 40. Ukihesabu hapa hata 20 hawafiki. Wale wengine wako wapi? Mzee anajua. Because mzee, kama vile Mheshimiwa Michael amesema, mzee was a true African man. Famili kubwa, lakini hakuna siku moja mzee aliteleza kutingisika kwa sababu ya uzito wa famili hii, kwa sababu ya upendo mkubwa. Rais, hapa ambapo tent hii iko, hapa ndipo nilicheza mpira. Manake mimi nilipokuwa toka mwanzo primary mpaka pale niko sasa, mimi ni mpenda kandanda, na hapa ndipo nilipoanza kupiga kandanda, hapa hapa ambao hema liko. Hii ndio uwanja wa mpira wa Kamali Primary School. Nilipokuja hapa hivi majuzi, niliona hizo ma goal post wamezibadilisha, moja liko huku, lingine liko kule. Wakati huo moja lilikuwa pale, lingine lilikuwa pale, na tulicheza mpira na imefunga mabao mengi sana hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna bao ambalo hilo sitalisahau kamwe, when I was in class 4. Unajua, kwa sababu ya uchochole wa mzee, umaskini wa familia yetu, uniform, sare ya shule ilikuwa si jambo unaweza kuenda kwa mzee Kingi umwambie nataka sare ya shule. Atakucheka na kuambia kio hutaki kusoma, baki nyumbani. So tulikuja shule tumevaa shuka, topless, hakuna shati. Nilipokuja hapa kama class 1 nilikuja na shuka bila hata shati, na sikuwa mimi peke yangu, kijiji mzima, because hii kijiji kimeona umaskini ule hatujauona. Na nakumbuka wakati tunacheza hapa, niko darasa.